Hii ni Mtoro TV.
Aina ya vyakula tunavyovihitaji ni mchele, sukari, mafuta, tambi, maharage pamoja na tende. Hivi ndio aina ya vyakula ambavyo tunavyovihitaji, na idadi ya vyakula kilogramu tunazozihitaji ni kilogramu 750 kwa kila chakula, isipokuwa tende tunahitaji kilo 350, kwa maana ya kwamba kila yatima mmoja na mjane mmoja tuweze kumpatia package ya vyakula hivyo nilivyovitaja angalau kilo 5 5 aweze kupewa na aweze kutekeleza ibada ya funga vizuri. Kwa hapa leo tufanye mambo mawili. Yeyote yule mwenye sadaka yake, una la milioni, una 100,000, una 50,000, tunaipokea. Lengo na shabaha ni kuzindua tu programu hii tuweze kuendelea na jambo hili katika kipindi hiki cha Shaabani, siku za mwisho, lakini vile vile ndani ya mwezi wa Ramadhani, katika yale makumi ya mwanzo ya mwezi wa Ramadhani. Ama inawezekana wewe unayo ahadi kutokana na hutuba iliyozungumza na kuona umuhimu wa mayatima na wajane, ukaamua kutoa ahadi. Pia ahadi tunazipokea kwamba mimi Abdallah Ahmed Kitumbi naahidi katika Ramadhani ya mwaka huu nitaleta kilogramu 200 za tambi au kilo 300 za tende au kilo 200 za ngano au kilo 100 za sukari. Tutaandika na kontakti yako ili tuweze kulisimamia na kuliangalia hili jambo vizuri, na lengo na shabaha tuweze kukamilisha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo. Alhamdulillah, mwaka jana kuna watu walitusaidia katika mazingira ya kawaida tu. Mimi na mtoto mdogo ana umri wa mwaka mmoja na sasa hivi huwa nakaa na muangalia, ikiwa Mwenyezi Mungu utanichukua ilhali huyu bado ananihitajia mimi, maana yake nitamwacha katika upweke mkubwa sana. Hivyo hivyo, na kuna wengine wake zenu sasa hivi ni wajawazito, na kuna wengine watoto wenu ni wadogo. Hawa watoto wote ni mayatima watarajiwa, wake zenu wote ni wajane watarajiwa, kwa sababu kullu nafsin dha'iqatul mauti. Sasa lazima tuhakikishe sisi ambao tupo hai na wajibu na jukumu hili ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa sisi, tulitekeleze na tuliangalie hili jambo kwa vitendo. Na sisi tukifanya huu wema kuwafanyia hawa ambao hawatujui na wala sisi hawa hatuwajui, lakini tukafanya tu innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, tuna malipo makubwa sana katika umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nakuombeni sana, sitaki kuchukua muda wenu kwa maelezo haya, mtakuwa mmenifahamu. Tuingie moja kwa moja kwenye jambo letu, kila mmoja kwa nafasi yake. Tunapokea fedha taslim. Ukitaka umlishe yatima mmoja, kwa maana aweze kupata hivi vyakula vyote kwa pamoja, yatima mmoja anatakiwa uwe na gharama ya shilingi 80,500 mmoja. Kwa hiyo ukipiga hesabu kwa hao utapata hesabu ambayo nimekutajia hapa ya hayo mamilioni ya fedha ambayo tunayohitaji. Sasa yawezekana wewe kumlisha mmoja unao uwezo, basi tuletee 80 hapa na 500, utakuwa umemlisha mmoja kwa mwezi mzima wa Ramadhani. Ukiwa na wawili maana yake 161,000, watatu hivyo hivyo, wanne hivyo hivyo, 10 800,000, 20 hivyo hivyo. Lakini yawezekana ikawa hivyo uwezi, una uwezo wa kutuletea mchele kilo 100 tunapokea, maharage kilo 100 tunapokea, tambi kilo 100 tunapokea. Na ndugu zangu, hawa watu ambao tunawapa jambo hili, kwa kweli mwezi wa Ramadhani huwa wanafurahi na wanapokea na wana matumaini makubwa, kwa sababu tumelifanya jambo hili kwa muda wa miaka 4 na huu tunaomalizia ni muda wa miaka 5. Kwa hiyo naomba tusome Alam Nasrah kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila yule ambaye ataona thamani ya hili na akainuka kuweza kutoa kwa kadri ambavyo Mungu atamwezesha, au akatuletea meseji ya ahadi kwa chochote ambacho Mwenyezi Mungu atamwezesha, kwa baraka ya hii inna ma'al usri yusra, Mwenyezi Mungu amkunjulie biashara zake, amtilie wepesi mambo yake, akunjue shughuli zake na harakati zake, kama ambavyo yeye amekuwa tayari kuwasaidia na kuwaangalia mayatima hawa ambao hawakupenda baba zao watangulie mbele ya haki ikiwa wao ni wadogo, hawakupenda waume zao waondoke duniani ikiwa bado wanawahitaji, lakini kwa sababu kudra ya Mwenyezi Mungu haipingwi, ndio wamekuwa ni wajane na ndio wamekuwa ni mayatima. Kwa hiyo kwa umuhimu huo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba kila mja wako ambaye atasimama Aidha kwa kutoa keshi sasa hivi ama kwa kuahidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpelekea Alam Nasraha hii na jalia kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na yule ambaye atakaelea na kuwaangalia mayatima tutakuwa sambamba na tutakuwa pamoja peponi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaingize waja hao katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nakuomba tunyamaze kimya dakika moja, kila mmoja atie nia kwa hiyo sadaka anayoikusudia ama kwa ahadi anayoikusudia kuitoa, aseme na Mwenyezi Mungu, kisha tusome Alam Nasraha na tuingie katika uzinduzi wa jambo letu. Lengo na shabaha isifike saa 8 jambo hili tuwe tumelimaliza, aidha kwa kupokea keshi au kwa kupokea ahadi kwa wale ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amewaahidi, amewajalia inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka uzrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallam. Ilahi, tumesoma Qur'ani yako tukufu na tumemsalia mtume wako mtukufu niabatan katika siku hii ya Ijumaa ya mwezi 10 Shaabani, ikiwa ni sawa na tarehe 3 ya mwezi wa 3, tunazindua na kuangalia jambo hili kwa ajili ya mayatima. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila yule ambaye atasimama kwa ajili ya kutoa ama kuahidi kutoa kwa ajili ya kulikamilisha jambo hili, Mwenyezi Mungu unayajua majambo yake, Mwenyezi Mungu unazijua haja zake, Mwenyezi Mungu unajua shida zake. Ya Rabbi, jalia kwa baraka ya Alam Nasraha hii na kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe ni kafara ya kufunguka majambo yake, shughuli zake, biashara zake, mambo yake, kwa baraka ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Islam, tusemeni amin, semeni tena amin, semeni tena amin. Nani anakuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne kwa fedha taslimu ama kutoa ahadi? Tuna dakika 10 ya kulifanya hili. Naanza na mimi mwenyewe 20,000 kwa ajili ya kuzindua jambo hili, alafu tufate na wengine na wengine na wengine. Shaipokee hiyo. Jazakallahu khaira. Sheikh Juma ametuletea naye sadaka yake ya shilingi 5,000 hii hapa. Takbiri. Takbiri. 20,000 hii hapa, jazakallahu khaira. Takbiri. 10,000 hii hapa, takbiri. Naam. Naomba tuinuke kila mmoja kwa nafasi yake. 5 hii hapa, jazakallahu khaira. Na kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atamjalia na kuguswa na jambo hili, na wala mtu asije akaona kidogo. Jazakallahu khaira. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Chochote utakachotoa Mwenyezi Mungu anakiandika na anakulipa. Kwa usije ukaona 1000 hii ukaona ndogo, hapana, ileti. Kuna kitu itafanya tu. Jazakallahu khaira. Vile vile tunapokea na ahadi. Maimamu wako, viongozi wapo huku watanisaidia kuandika. Kwa hiyo kama unataka kutupa ahadi yoyote, basi tunaomba uje hapa mbele, unana na maimamu hapa, watakuandika jina lako na watakupa utaratibu mzima wa kufanya jambo hili. Bado tunazisubiri na kuziangalia na kuzingoja sadaka zetu. Jazakallahu khaira. Bado tunazisubiri na kuzingoja, jazakallahu khaira, sadaka zetu. Bado sadaka zetu tunazingoja na kuzisubiri sadaka hizi kwa ajili ya jambo hili. Lengo letu isifike saa 8 tuwe tumemaliza jambo hili. Alkadhalika, kama kuna mtu anataka kutoa ahadi, sio lazima utuletee fedha, tena vizuri ukatuletea vitu.
Tuletea vitu tena itakuwa ndio kheri zaidi. Tuletea mchele hapa na sukari hapa na mafuta hapa na maharage hapa na tambi hapa, tumemaliza. Kwa hiyo sisi kazi yetu inakuwa ni kuvigawa tu vile vitu na kuwapatia walengwa ambao tunao kwenye daftari letu la msikiti, wanapoishi, namba zao za simu tunazo. Alhamdulillah. Mkononi hapa tuna shilingi 30,000, 35, 40, 45, 50, 55, 58. Mkononi mpaka sasa nimezishika 58,000 ndizo ambazo nimezishika mpaka hivi sasa. Shilingi 58,000 ndizo ambazo nimezishika. Wakati tunasubiria kama kuna watu wanakuja, basi kwa wale ambao watahitaji kutoa ahadi basi wanaweza wakaja huku, au wale ambao pia kuja ni tabu, unaweza ukaichukua namba yangu ya simu hiyo ukawasiliana na mimi, kwa sababu ndio ambayo tunaliratibu hili zoezi kwa ajili ya kuweza kuwasiliana. Aidha, inawezekana unaye mtu ambaye pengine ana uwezo na anapenda mambo haya ya kheri. Maana yake inawezekana ikawa mtu ana uwezo lakini kutoa katika mambo kama haya hapendi, yuko nayo mbali. Kwa hiyo unaweza kana na wewe ukachukua hii namba, kwa sababu bwana tunaye jambo letu na huyu ni kiongozi wetu wa msikitini, wasiliana naye. Kwa hiyo namba yangu ya simu ni 0653 890 479. 0653 890 479. Narudia kwa mara ya mwisho ili nikae, 0653 890 479. Basi baada ya kuyasema haya, nirudishe nafasi hii kwa Sheikh Mbarak, yeye ndio atakuwa na lengo la kushukuru na kuongezea mengine ambayo nitakuwa mimi nimeyasahau ama nimeyakosea. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kuna ndugu yetu naye vile vile kwamba anaumwa, anauguliwa, yeye ni mgonjwa, yuko kitandani, kamtuma mwanaye, tuko naye hapa, na vile vile anahitaji apate dua. Mzee Ugweno, Ngweno, mzee Ngweno hali yake sio mzuri. Gweno hali yake sio mzuri, na vile vile kwamba tuingie basi moja kwa moja katika Ayati Kursi wala mbasha na kullallahu, wote wao wagonjwa pamoja na sisi, Allah subhanahu wa ta'ala atupe mafanikio mazuri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wal 'aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamdu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala alihi Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wal Fatiha. Imam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا عظيم السلطان ويا قديم الإحسان ويا دائم النعم ويا كثير الجود ويا واسع العطاء ويا خفي اللطف ويا جميل صنعي ويا حليم لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا وأنت ربنا حقا.
ونحن عبيدك رقا وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مونس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مأمن كل مخيف، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا كثير وأنت عالم وخبير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة. وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك أرحم الراحمين، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا رحم المساكين، ارحمنا برحمتك أرحم الراحمين. اللهم رب الناس مذهب الباس، اشف أنت شافي وعافي أنت المعافي. اللهم رب اشفيهم شفاء لا يغادر سقما ولا ألم برحمتك أرحم الراحمين. اللهم رب الناس مذهب الباس، اشف أنت شافي وأنت المعافي. اللهم رب اشفيهم شفاء لا يغادر سقما ولا ألم برحمتك أرحم الراحمين. اللهم رب الناس مذهب الباس، اشف أنت الشافي وأنت المعافي. اللهم رب اشفيهم شفاء لا يغادر سقما ولا ألم برحمتك أرحم الراحمين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع دعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Hii ni Mtoro TV.